Mwana SnS, mambo vipi? Nimetembea kilomita kadhaa kutoka katikati mwa jiji la Arusha mpaka maeneo haya ya Dampo kwa Morombo, na kilichonifanya nikafika hapa ni kuja kufanya mahojiano na Bwana Nondo ambaye huyo anajishughulisha na ufugaji wa mbwa kwa aina yake, kwa sababu jinsi alivyowajengea hawa mbwa ni tofauti kabisa na watu wengine jinsi wanafanya. Ukiangalia ni sehemu kubwa kabisa hii analiita shamba la mbwa na lina mbwa wengi, zaidi ya mbwa 100 wako hapa, zaidi ya mbwa wakubwa 100 wanafugwa hapa, pamoja pia na mbwa wadogo zaidi ya 60 wako hapa. Nilipata taarifa kwamba sehemu hii kuna mbwa anauzwa zaidi ya shilingi milioni 30 za Kitanzania. Ikanifanya nifike hapa nijue ni mbwa gani, anaitwaje, yukoje, anakula nini, na mazingira yake kwa ujumla. Mbwa huyo unamtazama hapo ni aina ya Caucasian Shepherded Dog, kwa jina lingine Caucasian Ovcharka. Ni moja ya mbwa kubwa sana, wenye urefu pamoja pia na unene, na pia mbwa hawa kwa mujibu Bwana Nondo wana uwezo wa kufikisha kilo 200. Wanapatikana kwa wingi sana maeneo ya Georgia, Armenia, Azerbaijan na mataifa mengine mbalimbali. Karibu tukutane na Bwana Nondo na tupe nondo kuhusiana na biashara hii ya ufugaji mbwa.
Majina mimi naitwa Oscar ama kwa jina maarufu naitwa Nondo. Ya, ni mfugaji wa mbwa hapa Arusha na tunadili na masuala ya ufugaji wa mbwa. Tunahifadhi pia mbwa hapa kwetu, tuna lodge ya mbwa. Yaani kwa kifupi hapa kwetu ni shamba la mbwa. Biashara hii imenitambulisha vikubwa sana kwa sababu kwa hapa Arusha wewe ukiulizia mbwa tu utaambiwa nenda kwa Nondo, au ukiuliza Nondo utaletwa shambani. Yaani si mahali pa kutafuta wala kupotea. Yaani ukishuka stendi tu ukisema nataka kwenda kwa Nondo umefikishwa, au unauliza kwa mfuga mbwa Arusha umefikishwa hapa. Kwa kweli mbwa ni wengi sana kwa saizi, kwa sababu kama watoto tu wa mbwa wanakaribia 60.
Watoto.
Watoto tu wa mbwa wanakaribia 60. Mbwa wakubwa nao ni wengi sana. Kwa hiyo mbwa tulionao ni wengi na tunaendelea kuongeza. Kwa sasa mbwa tulionaye mwenye thamani kubwa kwa hapa kwetu ni huyu. Huyu ni jamii ya mbwa inaitwa Caucasian. Hii Caucasian wanatoka Russia, Romania wanatoka hawa mbwa. Kwa hiyo ni mbwa ambaye tulionaye kwa sasa mwenye thamani kubwa. Ni breed mpya ambayo kwa Tanzania sio watu wengi sana wanayo. Na tungependa watu waitambue na wajaribu kuwa nayo. Ni mbwa ambaye ni mzuri kwa familia, ni mlinzi mzuri sana na ni mbwa wakubwa sana. Hawa tunawaita lion dog. Ni mbwa wakubwa sana, wanakuwa na ukubwa mpaka kilo 200. Kwa hiyo
Unahisi nini ambacho kinafanya utofauti wa huyu mbwa auzwe bei ghali kuliko wote?
utofauti wa huyu mbwa alivyo ni kama unavyomuona, ni tofauti kabisa na mbwa ambao umewahi kuwaona hata wewe. Ni tofauti kabisa. Kuna Caucasian lakini huyu ni tofauti na wengine.
Okay. Kwa hivi kuna weusi ama kuna weupe au
Caucasian wako na rangi mbalimbali. Kuna wenye black full, kuna hawa wenye black na grey, kuna wenye grey. Wana rangi tofauti tofauti.
mbegu zake unazihifadhi sana.
Huyu kama huyu tulimnunua sana sana kwa ajili ya mbegu. Sisi tunafanya kazi ya breeding. Wewe una jike lako, unataka lipandwe, ndo kazi yetu kubwa hiyo pia tunafanya. Kwa hiyo lazima tuwe na mbegu za uhakika.
Hivi unaweza kuingilia na mbwa kienyeji, yaani ukasema na mbwa wangu wa kawaida wa nyumbani nimchukue huyu nikamzalisha.
Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Wanaweza akampanda, isipokuwa kwa kulinda thamani ya mbegu yetu hatuwezi kumpandisha na mbwa yoyote tofauti na aina yake. Kwa sababu kufuga mbwa lazima ujue unafuga mbwa kwa ajili gani. Hatucross mbwa. Na hata unapokuja na mbwa wako tu unataka mbegu, tunamwangalia mbwa ana yuko kwenye quality gani, ndio tunampa mbegu. Lakini kama hana quality hatuwezi kumpa mbegu. Na pia kupandisha ni gharama. Kwa hiyo kama mbwa wako ni wa kawaida, sidhani kama unaweza ukamudu gharama ya kupandisha. Maana yake kupandisha huyu dume ni milioni 3. Uje na jike lako tukupe mbegu tu ni milioni 3.
Sasa kama jike wako hana viwango, sidhani kama unaweza uka afford hiyo gharama ya kumpandisha. Ni lazima na wewe uwe na jike mwenye thamani kubwa, ili unapopandisha unajua unataka kupata kitu gani.
Thamani ya huyu mbwa ni kiasi gani? Utaje jina lake na kiasi chake.
Huyu mbwa mpaka ananifikia hapa amenigharimu milioni 30 mpaka kunifikia mkononi.
Ni 30.
Huyu alikuja akiwa mkubwa, hakuja akiwa mtoto, alikuja akiwa mkubwa. So ana gharama hiyo, gharama yake ni kubwa.
Na kumuuza, kama umenunua milioni 30, maana yake utamuuza shilingi ngapi?
Huyu tutamuuza, lakini kwa sasa bado tunachukua mbegu. Yaani kwa sasa tunakamua mbegu kwanza. Tunakamua mbegu, baadaye tutaweza tukamuuza. Lakini bado hatujatosheka na mbegu zake. Tunahitaji bado mbegu. Tumemleta sana sana kwa ajili ya mbegu, sio kwa ajili ya kuuzwa. Uje na jike tukupe mbegu au tupandishe majike ya kwetu sisi.
Hivi unafuata kabisa, umesema asili yake ni wapi?
Russia na Romania.
Unafuata kabisa Russia au kuna wakala ambao
Tunaagiza tu. Tunaagiza. Wako mawakala ambao wanaleta. Kwa hiyo huwa tunawatumia kutuagizia mbwa. Hii biashara kwanza inataka mapenzi. Napenda kuwasihi sana vijana kana kwamba usiingie tu kwenye biashara ya mbwa ukijua kuna kupiga hela. Hapana. Kama una mapenzi una hasara. Kama hauna mapenzi na hao mbwa una hasara. Kwa hiyo chochote kile unataka kukifanya ili kikupe faida, kwanza lazima ukipende. Unapokipenda ndio utaweza kuwa nacho makini na kikupe faida. Kama ukipendi, hakuna kitu kitakachokupa faida ambacho ukipendi. Kwa hiyo lazima kwanza upende mifugo yako, uipende.
unapenda mbwa sana mtu
Kwa hiyo napenda mbwa kutoka kitambo. Kwa hiyo ukishapenda, swala la kuja kuingia kwenye biashara linakuja nyuma. Lakini ukifuga kwa kulenga biashara tu hapo hapo, lazima utaangukia pua. Kwa wana faida, lakini pia inaitaka uvumilivu. Hakuna mtu atakwambia nunua mbwa saizi, kesho kutwa atapandwa atazaa, utapata hela. Hapana. Mbwa ana faida, lakini anataka uvumilivu. Huu ufugaji wa mbwa hauna tofauti na mtu wa mkulima. Ni lazima uingie shambani, ulime, uandae shamba, uweke mbegu, uje upalilie, uje uvune, upeleke mahindi nyumbani, uyatoe kwenye magunzi, uyapeleke sokoni. Na mbwa nao ni hivyo hivyo. Lazima uchukue mbwa, umfuge, usubiri kipindi chake cha kuingia joto, umpandishe, usubiri miezi miwili ya mimba, kwa sababu mbwa anabeba mimba siku 60. Usubiri miezi miwili ya mimba, mbwa azae, ulee kwa miezi miwili mpaka miwili na nusu mpaka mitatu, ndio uingie sokoni uanze kupata hela. Lakini kwamba ile ya hapo kwa hapo hivi, hapana, uongo. Kila kitu kinataka uvumilivu na kwa kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Gharama ya chakula chake sisi, kwa sababu sasa sisi tunapenda mbwa, sisi hatuangalii gharama. Yaani nikiangalia gharama ya mbwa ni lazima niangalie na gharama ya watoto sasa, kwamba watoto nyumbani wanakula shilingi ngapi, nianze kuhesabu gharama za watoto. Ukipenda mbwa uangalii gharama, hauangalii gharama kwamba wanakula shilingi ngapi, wanatumia nini na nini na nini, hatuangalii. Yaani kwa mimi nikipiga mahesabu hivyo nitachanganyikiwa. Nitachanganyikiwa kwa sababu kwa siku hao wanaweza wakala nyama zaidi ya kilo 100 kwa siku moja.
maana yake ni kubwa hivyo. Sema kwa siku tu kilo 100 na nyama
Nyama ya ng'ombe wanakula zaidi ya kilo 100 kwa siku moja. Tunawapikia chenga za mchele na nyama, na lazima kuna ambao lazima wale nyama fresh asubuhi. Kwa hiyo hatupigi hesabu hizo. Sisi tunachoangalia mbwa wakae kwenye standard tunayotaka wakae, na we mwenyewe ukija huwezi kukuta mbwa hapa amekonda ambavyo zinaonekana. Mbwa wote wana afya, na hata ukiambiwa huyu mbwa ana mwezi 5 ama 6, ukimwangalia mwenyewe unasema hapana, haiwezekani, kwa sababu ya lishe. Kila kitu kina mwanzo na mwanzo huwa ni mgumu. Kikubwa utakuwa uangalie unaenda wapi. Yaani unapoanza kitu ujue naanza hichi kitu naelekea wapi. Kwa hiyo mwanzo siku zote ni mgumu. Unatakiwa usikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa kwanza ni dhambi.
Ukishaingiza misi tu ukakata tamaa, tayari unapoteza hata vile ambavyo ulikuwa uvifanye. Kwa hiyo unatakiwa ukomae kwanza, uwe mbishi. Maisha yanataka ubishi. Yaani usipokuwa mbishi kwenye maisha lazima ufeli.
Lakini kuanza kufuga kwenye loji moja kwa moja.
Hapana, hii imekuja ni matokeo ya ufugaji, yanakuja polepole, matokeo ya ufugaji. Kwa hiyo ni washauri tu vijana kwamba kila kitu, hakuna pesa zinakuja za miujiza, hakuna.
Okay.
Mimi naona naenda mbele tu, siwezi yani sijawaza kuacha wala sijawaza kuachana na biashara ya ufugaji wa mbwa, kwa sababu kwanza kuachana na biashara mimi nawapenda. Mimi nilianza na mbwa wanne, lakini pia haimaanishi kwamba ukitaka kufuga lazima uanze na wanne. Unaweza ukaanza hata na mmoja, ukawa na jike akaingia kwenye joto ukampeleka kuchukua mbegu kwa mtu, kama ukamleta kwetu kuja kuchukua mbegu. Lakini kuanza na mbwa wanne au 10 inategemea na nguvu yako. Kikubwa kwenye mbwa, uwe na mbwa ambao wako na quality ya juu, uwe na mbwa wenye viwango. Kwa hiyo swala la kwamba nitaanza na mbwa wangapi inategemea nguvu yako. Lakini huna nguvu, hata ukiamua kuanza na mmoja unaweza. Hata ukiamua kuanza na papi ukamlea afikie kukua akapandwa unaweza pia. Kwa hiyo kinachohitajika hapo kikubwa ni mapenzi. Yaani mapenzi hautaona mbali. Ukiwa na mapenzi hautaona mbali kwamba huyu mbwa mpaka afikishe mwaka ndo azae da. Hautaona hicho kitu. Wewe utahudumia mbwa wako kwa mapenzi kwamba ni mlinzi na mlinda, baadaye anipe faida. Kwa hapa Arusha tunapatikana kwa Mrombo Dampo.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.